Okay, how are you? This is Anuari Aika. Fresh. Ah, kabisa. Nimejitahidi kuamka asubuhi.
Morning, morning.
Ah, sio I am, lakini I'm exhausted.
Tumewapokea wageni wetu Naril na Aika na Vikenzo kwa pamoja wanajulikana. Tupo tayari sasa kwa safari ya kuelekea Same kwenye hifadhi ya taifa Mkomazi. Dereva wetu ni George Mwachemle. Tunaingia Mkomazi, kila mtu ana vibe, ila Naril nadhani katuzidi.
Karibu, karibu, karibu. Safi sana. Karibu Mkomazi.
Karibu Mkomazi.
Mkubali.
Hote.
Safi sana, safi sana, karibu sana.
Karibuni
Mambo vipi? Fresh kabisa. Siku mzee.
Salama kaka, karibuni Wow.
Miaka 3 fulani hivi.
Long time.
Long time ago.
Mambo.
Salama.
Mzima.
Kwema kabisa.
Nimefurahi kuona tena miaka sana hivi.
Na mimi pia, karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. Huyu anaitwa Naril na Aika ndo NAVY KENZO.
Wow. Karibu sana. Aika, karibu sana.
Aika alikuwa anauliza issue ya nice kwamba hifadhi kwa very milima nini.
Ya uzuri moja milima unaoiona huko ni ipo nje ya paki. Hii milima unaoona, barabara hii ndio mpaka ambao ndio inatenganisha hifadhi na kule ni upande wa halmashauri.
Halmashauri.
Ehe. Kwa hiyo hii milima yote inaitwa milima ya Upare au Pare, au Pare Mountain.
Kwa tuseme kama hifadhi imezungukwa na milima.
Imezungukwa na milima. Ndio maana ukijaribu kuangalia, labda ukifungwa macho alafu uje uwekwe hapa, baadaye ukijaribu kufungua macho, ukizungusha macho utajua upo ndani ya crater.
Kama crater
It feels like crater kweli kabisa.
Kama crater.
Imezungukwa na milima.
Kwa hiyo imezungukwa na milima ambayo hii milima yote tunaita Pare Mountain. Milima safu ya milima ya Upare.
Safu ya milima ya Pare,
Na hawa rhino walikuwepo hapa tokea mlio discover hapa hapa au walitokea sehemu?
Kwa miaka ya nyuma kwa hapa Mkomazi ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa na faru wengi sana. Sasa kutokana na uwindaji haramu wale wanyama wakawa
Wanakimbia.
Kwa ujumla ni kwamba wameisha. Ehe, na wengine walikuwa wametolewa kipindi hicho wakapelekwa katika mataifa mengine. Ehe, kwa sasa huu mradi wa Rhino ilianza kuanzia mwaka wa 92. Ni ile hali kurudisha au faru waliokuwepo hapa Mkomazi. Umeona? Kwa hiyo huu mradi umeendelea kuzalisha faru, kuzalisha, na tulianza na mradi wa uzalishaji. Baada ya rhino kuongezeka, nikawa kuna uhitaji wa wageni kutaka kuona faru. Kwa hiyo tukaanzisha mradi mwingine ambao ni mradi wa utalii wa faru.
Hivi kimwangalia na kaya swala kizushi. Mhifadhi.
Wow.
Hivi anaweza kaa porini kweli? Yaani
Tumekaa naye sana porini. Sasa hivi sasa ndio anamudu sasa. Tumeona kipindi kile.
Sasa hivi ndo anaweza.
Mwambie sisi wa long time.
Kabisa yani ndio.
Unaona?
Mkomazi ni imetokana na muunganiko wa maneno mawili ya wenyeji au wazao hapa Wapare, kwamba wakimaanisha kwamba mko inamaanisha ni kijiko na mazi ni maji. Kwa hiyo mazi kwa Kipare ni maji. Mko ni kijiko, kijiko kile cha asili kidogo. Kwa hiyo akimaanisha ukiunganisha unapata Mkomazi, kwamba Mkomazi ina uhaba wa maji. Maji yanayopatikana ni ya kijiko. Ndio maana hii paki ina kilomita za mraba 3245. Hakuna mto wowote uliokatiza ndani ya hifadhi.
Sasa wanyama wanakunywa wapi maji?
Ndio nataka niulize hivyo hivyo. How?
Hilo ni swali zuri. Tulichofanya ni kwamba tumechimba mabwawa.
Oh, nice.
Ni man-made. Kwa hiyo mabwawa yanakusanya maji kipindi cha mvua. Na maji yatakapokuwa yamejaa kwenye bwawa yanatoka kabisa kutoka katika msimu mmoja wa mvua hadi msimu mwingine bila maji kukauka.
Sawa. Asante sana Bwana Ray.
Karibuni sana, tunaomba tu tupate picha moja pale ya welcome Mkomazi, alafu basi ndio tuendelee.
Ah, sawa sawa.
Love, love, ama niseme Navy Kenzo ameleta upendo katika hifadhi hii ya kuvutia zaidi hapa nchini. Hii ni mara ya kwanza kwa Naril na Aika kufika hapa. Wana hamu ya kuona wanyama mbalimbali hususan faru ambaye ni nembo ya hifadhi hii. Tunawasili Mkomazi View Camp. Hapa ndipo yatakuwa makazi yetu.
Karibuni Mkomazi View Camp. For the double, mtakaa tent namba 2.
Okay.
And for the single, tent namba 3.
Mkomazi View Camp ni sehemu nzuri ya kupumzika na kulala kipindi unapokuwa hifadhi ya Mkomazi. Inakupa vionjo zaidi vya hifadhini, namna mahema yake yalivyo, lakini kila kitu kinachopatikana hapa Mkomazi View Camp. Na Real na Aika wapo tayari kwa game ya kwanza Mkomazi, lakini ngoja tukamuone mkuu kwanza.
Jamani, karibuni hifadhi ya taifa Mkomazi.
Asante. Asante sana.
Ni makazi ya faru weusi.
Okay.
Faru weusi.
Okay.
Hii ni moja ya hifadhi 21 chini ya hifadhi za taifa Tanzania. Na ilianza mwaka 2008.
Okay.
Kabla ya hapo ilikuwa ni pori la akiba la Mkomazi Umba na liliharibika kabisa hadhi. Lakini serikali, wadau na wananchi waliamua kulifanya restoration na hali yake ikaenda kuwa nzuri. Ilipofika mwaka 2008 ikapandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa Mkomazi. Lakini uzuri kwamba siku hizi tumeanzisha zao jipya la utalii la kuwapa faru majina. Ukitaka faru waitwe Aika, unaomba.
I hope na naahidi kwamba nita name rhino mmoja na Kaya.
Moja.
One day, yes.
Ah, okay. Basi hiyo itakuwa jambo jema.
Tunashukuru sana. Sisi this time tumeamua kuja na Aika na Real na Navy Kenzo. Hao ni wasanii wetu wakubwa sana, si tu Bongo hapa, nje ya Tanzania.
Yeah. Wakubwa sana. Ndio. Yeah. Naamini wanaenda kuwa mabalozi wazuri wa Mkomazi na utalii wa faru, na naamini uwepo wao hapa utaleta utofauti.
Kabisa.
Karibuni sana Mkomazi.
Sawa sawa.
Shukuru sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ngoja tu ingie ndani sasa huko.
Kisha msosi, chakula cha Mkomazi View Camp, utamu wake hauelezeki. Leo tunapiga game. Kila mtu ana hamu ya kumuona faru. Gari letu ni kibanda wazi, linavutia hata kupiga picha.
Ah.
Ah, tutaenea.
Na mkono mrefu.
Basi mtasaidie.
Wewe sogeza kichwa kidogo
Inatoka hapa.
Sia.
Ana selfie stick mkononi huyo ana.
Aha. Taratibu, taratibu, taratibu.
Tunakupatisha hapa hii.
Huyu ndege mnaomuona mbele yenu anaitwa kwa Kiswahili anaitwa ndege karani, kwa jina la Kiingereza anaitwa secretary bird, na amepewa jina la ndege karani au secretary bird kutokana na wale makarani wa miaka hiyo ya nyuma wanavaa vikaptula vifupi na soksi, lakini pia anakuwa na kalamu hapa kwenye sikio, yani sikio ehe.
Vikaptula, okay. Kwenye sikio.
Lakini pia kuna hao waliotengeneza ndege ambao ndege ya abiria, ndege ya mizigo, ni kwamba amekaa na kumchunguza huyu ndege.
Aha.
Baada ya kumchunguza vizuri, Naye akaenda sasa akaunda ndege kutokana na huyu ndege jinsi alivyo. Huyu ndege huyu wakati wa kupaa hawezi akanyanyuka kwa muda huo huo.
Oh.
Hapana, lazima akimbie, anakimbia, alafu sasa ndio ananyanyuka kama mnavyoona sasa. Unaona? Unaona? Cheki. Lazima kwanza akimbie, akimbie, akimbie. Simuona? Bado hiyo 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 hiyo, ananyanyuka, simuona? Pia wakati wa kutua hawezi akatua na kusimama. Hapana. Lazima akishatua tap, alafu ndio anazidi kukimbia mbele huku anapunguza mwendo. Kwa hiyo yule aliyeunda ndege kabla ya hapo amemchunguza huyu ndege karani, alafu na akaenda sasa akaunda ndege.
Tunafika katika eneo lililotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa faru. Hapa tutasikia mengi kutoka kwa wahifadhi.
Hapo shashuka.
Hapo
Mambo.
Muhifadhi.
Eneo hili mlilopo kwa sasa linaitwa Mbula. Lilianzishwa mwaka 2021 mwezi wa 7. Lilianza na faru 6. Malengo ni kwa ajili ya utalii. Na kwa bahati nzuri faru hawa wote 6 wana majina. Madume yupo Jabu na Benadi, lakini majike tunaona kuna Maia, Mobo, Tunu. Tabia za hao wanyama ni wanyama ambao wanaishi maisha ya upweke, yani anaishi mmoja mmoja.
Kwa kifupi hao wanyama hawana ndoa yani. Yani ulivyosema maisha ya upweke, yani hawana dume na hawana ndoa, nadhani umenielewa.
Ndio, nakuelewa. Wanyama hao wakionana ni kwa masaa machache. Wanafanya hicho kikao, baada ya kikao wanaendelea na maisha yao.
Mimi kwa niaba ya mnaniruhusu kwanza, kwa niaba yenu.
Yes.
Aika, mbona unaongea kwa umakini, unaniruhusu?
Sina uhakika unapenda kusema.
Unaniruhusu niruhusu.
Ila nakuamini ndio.
Kwa niaba ya Naril na Aika ningeombea majina. Kama faru wawili wapo wanaopenda mikutano, mmoja aitwe Naril, mmoja aitwe Aika. Lakini kama yuko mmoja ambaye ni mtundu mtundu fulani, aitwe na Vikenzo. Ndio inawezekana hiyo.
Hilo limechukuliwa. Nafikiri kiongozi wangu yupo pale naye
atalifanyia kazi.
Atalifanyia kazi kwa sababu amelisikia moja kwa moja.
Nashukuru sana.
Sawa. Na itapendeza sana.
Nataka tu nimsupport.
Ndio.
Wakati tunakuja hapa tumegundua kwamba Mkomazi ilianza 2008.
Ndio.
Inatukumbusha pia ni siku ambayo na sisi mwaka ambao tulikutana. Kwa hiyo naongezea tu chumvi kwenye swala la jina.
Saulike.
Itakuwa nzuri.
Inakuwa
Niliomba kwa niaba.
Na historia pia nzuri ya kwenda husika.
Kuna kitu.
Ya, muhimu sana.
Jambo ambalo ni jema zaidi, kuna magari maalum ambayo tunatumia kwenda kuwaonyesha wageni. Yaani tuna magari maalum ambayo yanatumika kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia faru. Magari hayo yameshazoeleka na wale wanyama. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumsogelea mnyama kwa karibu. Kwa sasa tutaingia vichakani kidogo. Kwa nitaomba tuwe tunaangalia matawi ya miti. Ndio uasilia wa wanyama wanapenda kushinda vichakani. Hapo unanisoma hapo?
Soma sasa, nyosha. Soma sasa unyoshe.
Roger. Sasa tunapunguza sauti kidogo eh. Turudi kwa nyuma. Sorry. Nigeuke kwa kule. Nataka nigeuke tumuone kama.
Haina shida, haina shida.
Sawa. Basi hapa hapa. Hapa hapa. Ametusamehe.
Wow. Mbona anakuja tena?
Jabu ndio vizuri. Jabu.
Wewe. Hapa hapa hapo bosi. Hapa hapa.
Yana leo.
Okay, Jabu ndo.
Jabu. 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 Jabu.
Ushuke.
Tunapunguza tu sauti na. Jabu. Jabu. Kwa huyu ndo faru Jabu. Kwa sasa ana miaka 17. Maisha yao wanaishi mpaka miaka 40, 45. Tumemkuta peke yake kama ambavyo nilielezea, wanyama hao maisha yao ni ya upweke. Kwa hiyo hapo yeye yupo comfortable. Kama tunaendelea kumuona kule, kile kitendo anachofanya pale ni kuweka himaya, kuweka kumbukumbu kwamba ile eneo ni la kwangu, kwamba hata dume mwingine akipita anajua kabisa ili eneo yupo mwenzangu. Lakini pia hata jike, kwa faru weusi jike ndo anayemtafuta dume.
Da.
Yaani sio dume ndo anamtafuta jike. Jike akihitaji kikao anamtafuta mwenyekiti. Ya, sio mwenyekiti anaanza kuhangaika na wajumbe.
Mmesikia?
Sema tunamuona hapo kama ni rafiki sana, lakini kwa sababu ya hili gari, yani haya magari mawili ameshayazoea. Kwa hiyo naamini kuna amani 100%. Na mimi kumuita hilo jina na akawa ananisogelea ni kwamba jina tayari anafanya nini? Ameshalizoea, yani analijua kwamba anaitwa yeye. Isipokuwa kitendo hicho hafanyi mara kwa mara, sio kwamba yani ukimuita tu anakuja, hapana. Inategemeana na hali ambayo umemkuta nayo muda huo. Tumesema anaishi maisha ya asili. Relax, relax.
Relax, relax. Acha uoga.
Baba, ile panga umeweka chini. Take selfie. Jabu.
Nali mwangalie Jabu.
Ni mnyama mwenye spidi sana. Mita 100. Yaani mita 100 anakimbia kwa spidi sana. Lakini baada ya hapo anakuwa haoni. Na anakimbia kwa kunyoka. Kwa kama una ujasiri ukakwepa, yeye anapitiliza, anaenda kufungia breki mbele. Lakini ujasiri kwa binadamu ndio unatoa wapi?
Kabisa ndugu yangu.
Cha kwanza tumeona hizi alama kwenye masikio. Hizo ni international marking. Faru wote waliopo Tanzania wamewekwa hizo alama, lakini pia hata wa nchi za jirani kwa maana ya Kenya na wenzetu pia wana faru weusi. Kwa hiyo zimewekwa alama. Kwa hiyo sasa mimi, yani kwa maana sisi ambao tu ni wataalamu na hawa, ukimuona tu unajua huyu ni namba fulani, huyo ni faru dume au faru jike. Kwa hiyo kilichopelekea faru mweusi kuwa ni endangered species sana ni hizi pembe mbili ambazo tunaziona kwamba mataifa ya wenzetu wa Kiarabu na wa China wamekuwa wakiamini kwamba pembe hizi zinawasaidia kwenye madawa, hususan Viagra.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana faru weusi wamekuwa wakiwindwa sana ukilinganisha na faru wengine. Faru mweusi kwa sasa huyu ana ukubwa wa kilo, yani uzito wa kilo 1500, lakini wanaenda mpaka 1900.
Tani moja.
Ndio, tani 1.5. Na huyu bado anaendelea kukua. Nimesema anaishi miaka 40 mpaka miaka 45, lakini kukua rate yao inaenda miaka 25. Baada ya hapo anaendelea kuishi kawaida, maisha kama ya binadamu. Kwamba inafika kipindi fulani umbile lako ndio lina stop hapo.
Kwa hiyo huyu bado
Bado anaendelea kukua. Kwa hiyo faru weusi majira ya mchana wakati wa jua nao wanatafuta vichaka, wanapumzika, kwa sababu usiku mzima ni wanyama ambao wanakula chakula. Anakula kilo 70 mpaka kilo 90 kwa siku. Kwa hiyo kwenye masaa 24, masaa 19 anakuwa active. Masaa 5 tu ndio ya kupumzika yeye. Kwa muda mfupi sana anatumia kupumzika kuliko muda wa kula.
Hivi faru ananyonyesha?
Ndio.
Aha.
Miaka 2 exact anaendelea ananyonyesha.
Ananyonyesha.
Wakiwa mdogo anafikia lile ziwa la mama vizuri. Anapoendelea kuwa mkubwa lazima apige goti, yani alale kabisa hivi ndo anyonye. Kwa hiyo umbile linapozidi kuwa kubwa hawezi kulala chini ya uvungu wa mama. Kwa hiyo ikifika ile hatua basi anaacha kunyonya.
Yaani alikuwa akatoka kwenye store.
Hapana, kiumbile.
Mbula ni
Hapa ni mbula. Kiumbile Mobo ana umbile kubwa zaidi hata ya huyu. Kuna faru jike anaitwa Mobo.
Mbele yetu tunaona mti huu unaitwa Amarula tree. Kwa hiyo Mkomazi tumebarikiwa kuwa na miti hii ambayo kuna baadhi ya wanyama wanatumia hususan tembo na nyani. Kwa hiyo wakila tembo na nyani wanalewa kabisa, serious wanalewa.
Kabisa wanalewa.
Yaani wanalewa. Kwa hata wakati wa kutembea unakuta kwa mfano tembo meandering, wanatembea wanayumba yumba. Nyani wanacheza cheza kwenye miti, wanalala. Yeah.
Wanakujaga
Wanajikusanya hapa.
Kwa ni vitu ambavyo nime experience moja kwa moja.
Kuna tembo waliookoka ambao hawana
Hilo kwa kweli ni ngumu kufahamu, lakini wengi wao wanatumia.
Haya, sisi sasa kama tourist.
Ndio.
Hili swala tunafanyaje?
Laku.
La kupata amarula.
Of course yani matunda ili yaweze kuwa kile kinywaji, ina maana yanapelekwa tena nani kiwandani.
Sije mkagusa.
Nataka ufafanuzi wa nyani ambapo wakishakula wanalala hapo hapo.
Yeah.
Wanalala. Nyani sio nyani, tunamuelewa nyani.
Analalia mgongo.
Nyani anajielewa sana.
Analalia mgongo kabisa.
Kweli Mkomazi kuna mambo. Haya, ngoja tuelekee kwingine.
Tunakoelekea ni katika mradi wa mbwa mwitu. Hao mbwa mwitu tunaenda kuwaona wapo ndani ya fence. Lakini pia sio kana kwamba hifadhini hamna mbwa mwitu. Kuna mbwa mwitu ambao pia kila mara tunawaachiaga. Kwa hiyo pia hata katika maeneo haya tunaweza tukakutana nao.
Aha.
Jamani, hii ndio fence yetu ya mradi wa utalii wa mbwa mwitu. Kwa hiyo mradi wetu wa utalii wa mbwa mwitu imeanza rasmi mwezi Juni mwaka jana 2023 ikiwa na jumla ya mbwa 8.
Yeah.
Na hayo yote ni kwamba tumemega kutoka katika mradi wetu wa mbwa uzalishaji kule Kisima na kuwaleta hapa ili kusogeza huduma karibu kwa wageni ambao walikuwa na uhitaji wa kuona mbwa mwitu, lakini sasa kutokana na distance kutoka ukishamaliza kuona faru hapa ilikuwa lazima usafiri kilomita kama 50 ili uweze kwenda kuona mbwa mwitu. Tukaona kwamba ni vyema tusogeze hiyo huduma karibu, kwamba mgeni atakapokuwa ameona faru basi anatembea mita chache au kilomita chache pia na kuweza kuja kuona mbwa mwitu,
Kwa nini wapo kwenye hatari ya kutoweka?
kwa sababu ni wanyama ambao pindi wanapokuwa katika ule tunasema wapo free porini, ni wanyama ambao wanatoka kwenda kutafuta malisho nje ya hifadhi kwa kuvamia katika vijiji vilivyozunguka hifadhi.
Okay.
Sasa wanapofika katika vijijini kule, wanachofanya ni kwamba wanakamata mbuzi, kondoo. Sasa ile jamii ya kifugaji,
Watoto, binadamu,
hata binadamu pia. Ehe. Sasa ile jamii ya kifugaji ili pia kuweza kujilinda na mifugo yao. Kwa hiyo wanaomaliza mbwa mwitu ni kwamba ni jamii ya kifugaji kuweza kunusuru mifugo yao.
Tunaweza tukaona namna wanavyokula kiasi nyama.
Ya, tunaweza tukaona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani wanavyokula.
Ah, okay.
Ya, na ni wanyama ambao pia hawana ustaarabu katika kula.
Kwa hiyo tukaiona hiyo
Ni kwamba tunasema kwamba ni kasi yako ndio itakao kuwezesha wewe kula.
kula mso. Au tuingie ndani. Hapa kuna kivuli hapo, labda ikae hapa.
Kivuli kiko. Yeah.
Kwenye kivuli labda hapa.
Umeona? Umeona? Yani
Watu wakila wanakausha kama hawajaipata hiyo.
Alafu wengine wanaacha chini nyama, yani kama
wanachukua, sema kuna moja haja. Unaona?
oh, jamani noma, anapiga danki. Aya, jamani ndo noma. Yule master yule.
Yule kule muoga yule, umemuona?
Yule kule muoga.
Anaonekana alishachapikaga.
Na yule kule mbona hapana?
Eti yule kule. Yule muoga.
Kwa
Oga.
hiyo kama sio wewe, sio mshapu hauli. Anayekuaga leader kwao ni yule mama ambaye anazaa. Kwa sababu kati ya jike 7 anaweza hadi mmoja tu. Kabisa. Wale wengine hakuna.
Kwa hiyo wote hawa wanalingana umri kila kitu, ila sasa wanazidiana kwenye kula kama hiyo. Kwa sababu pia huwezi kumtenga akala mmoja mmoja.
Kila mmoja lazima wale wote.
Kwa hiyo yeye na wale kwa kugombea kama hiyo.
Basi twenzetu.
Utawala binafsi.
Kabisa yani.
Lakini utawala binafsi au sio kutembea tembea ovyo.
Nadhani kama unakumbuka muda ule wa asubuhi Tulikushauri kwamba unaenda ukabadilishe nguo nyeusi ambayo ulikuwa umevaa, na sasa hivi ndio unapata majibu sasa.
Kweli kweli.
Unavyoangalia kilichoko mbele yako, hii ni kitambaa cha bluu na nyeusi ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya kufukuza mbung'o. Ehe, mbung'o wanapenda sana rangi ya bluu na nyeusi, na ndio maana muda ule nilikwambia kwamba nenda kabadilishe ili kuepukana na mbung'o kukufuata.
Na nyeusi.
Angeng'atwa.
Kwa hiyo katika hii kitambaa hii cha bluu na nyeusi unaoiona hapa tunapulizia dawa. Kwa hiyo dawa hiyo upepo ukivuma pia inasambaza hiyo.
Okay, inasambaza.
Ehe, kwa hiyo inaenda kuwaua wale mbung'o.
Au wenyewe wanakuja, wanavutiwa.
Na wengine wanakuja. Ehe, yani kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kufuata rangi, lakini pia hata wale ambao bado pia hawaji hapa, upepo ukivuma bado inapeleka hiyo dawa ambayo imepuliziwa kwenye hichi kitambaa hii.
Sayansi moja ndogo lakini
Ya, nzuri sana.
Ya, ndio.
useful.
Yes, ya, na inasaidia. Hata mbungo kwa mbwa mwitu.
Ya, kabisa. Na ndio maana unaona kabisa hapa kwamba tumetembea vizuri, hamna mbung'o yote aliyetushambulia.
Hakuna mbungo. Ya, ni kweli.
Bab kubwa, unatalii, unapata shule na unaenjoy hewa safi katika hifadhi hii ya taifa Mkomazi. Siku nyingine tena inaanzia Mkomazi View Camp. Baada ya kuwaona faru na mbwa mwitu, leo tunaenda kuangalia wanyama wengine. Ni mapema, jua ndo kwanza linachomoza na Kaya anapata shot.
Aya.
Hifadhi ya Mkomazi inafahamika pia kuwa na ndege wengi, wale wa asili na wale wanaohamahama kutoka bara moja kwenda bara jingine. Bonge ya shot.
Vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh kabisa. Good morning.
Na real. Mzuka sana, sana sana sana. Haika mbona kama mzuka sana?
Unajua mambo ya kutafuta nani wanyama asubuhi.
Au unaogopa hapa mazingira, usiogope. Hapa tupo wapi?
Tupo Dindira Dam. Ni sehemu ambayo ni imetengenezwa na wanadamu au na mamlaka ya hifadhi ya TANAPA kwa ajili ya kuweka maji kwa ajili ya wanyama, especially kipindi cha kiangazi.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna mvua, ndio maana mnaona limejaa.
Na kama nakumbuka, yani ni kiangazi, lakini pia unajua Mkomazi hakuna maji na hakuna mito, hakuna mto kwa kifupi Mkomazi.
Hamna maji. Yes, yes, yes.
Okay.
Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tengeneza inabidi watengeneze hii, ndio sehemu inakauka.
Kwa hiyo imebidi watengeneze. That means inaweza hata ikakauka.
Kuna wakati ukija hapa wakati wa ni ukame, kuna michirizi ile ya kukauka maji.
Lakini ukiangalia sehemu kama hii kukauka, inaweza ikachukua muda mrefu sana.
Inakauka ukija kama mwezi wa 8 hapa, mwezi wa 7, mwezi wa 9 kuna kauka. Kwa hiyo kuna michirizi hadi wanyama wanatembea hapa. Na wengine wanachimba ili wapate maji chini. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ndo ya maji, na kama unavyoona kuna mavi ya tembo hapa. Yaani sasa hivi kwa sababu wanyama kuna streams nyingi za maji huko.
Wanazo ya.
Hawaji sana hapa. Lakini bado kuna wajomba matope hayo hapo nyuma wanakuja kujipaka. Na hapa ikifika hiyo ndo dry season ama ndo kipindi cha ukame. Sasa hapa ndo war zone. Yaani hapa wajomba wanakaa juu, wanawasubiri wanaokunywa maji, kuja kamatwa hapa ni nani tu big cats hawa paka na ni wakubwa,
Lion.
Paka wakubwa.
simba wanakuja.
Simba.
Nilikuwa naitwa Twiga nikiwa shule, sababu nilikuwa mwembamba mrefu. Lakini twiga ni mnyama fulani mrembo sana na ni nembo ya taifa.
Ana maringo.
Ana maringo, yani inawezekana hana maringo, ni hiyo style yake ya kutembea kwa ajili ya urefu na zile lashes zake.
Yeah.
Dume mrembo, jike mrembo,
Wote mashallah.
wote mashallah.
Hivi waki Taka kulala wana body yani body wanajiwekaje?
It depends na mazingira. Sehemu ambayo ina paka wengi wanalala wamesimama.
Okay.
Kwa hiyo unasikia kwamba in their life labda only 90 minutes ndo kakawa amekaa, lakini sehemu kama hizi ambayo paka sio wengi au Arusha National Park ndio sehemu unaona paka na eti paka twiga kakaa kabisa analala.
Anaweza ka twiga.
Ukimwona amekaa chini amelala anapumzika, yani relax, hamna danger
Unajua hakuna any fear. Danger, I mean, yeah.
Kama hapo si unaona hata wakimbii, they're relaxed.
Ehe, tembo hao Naril yupo makini kwelikweli.
Alafu anaenda spidi, sio naenda wapi wenyewe. Na ndo tembo, unaona?
Ondokeni jamani.
Naogopa. Anawatisha tu, anawatisha tu, anawatisha, anawatisha tu. Anawatisha tu. Ah, sasa hapo ndo kakosea, hapo ndo kakosea sasa.
Ondokeni jamani. Oh.
Huyo Sedeki alipomfukuza kwa mbabe.
Mimi nimeshaogopa.
Paka afike hapa tuko hapa.
Na pale ameondoka tu, pale angemtisha tu asingerudi.
Hifadhi ya Taifa Mkomazi inafahamika pia kuwa na makundi makubwa ya tembo ambao ni wakubwa kimaumbo. Tembo hawa ni wapole, wanatoa fursa kwa watalii tukiwemo sisi kuwapiga picha za ukumbusho bila tabu yoyote, lakini baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa mhifadhi. Punda milia nao hao wanyama pendwa wa Aika. Tunaelekea sasa kuwaaga wenyeji wetu.
Tumekuwepo hapa kwa siku tatu, tunashukuru sana.
Haya maeneo malazi yapo yana tofauti pia na bei zake pia tofauti. Kwa hiyo yule mgeni ambaye atalala ataamua aende kwenye luxurious alipe zaidi, au aende kwenye ya katikati, au aende kwenye bei ya chini.
Option zote
Yani option zote zipo, ni wewe tu kuamua. Lakini pia labda experience nyingine ni gharama. Kwa Tanzania bei ni ndogo mno, bei ni rafiki, kama bure. Mtu anaingia shilingi 5,900 unaweza hata watu wengine 5,900. Hata mtu mwingine akiwa kule mjini anaweza akatumia pesa zaidi ya hiyo kwa muda mfupi sana, labda tu asubuhi ameshamaliza zaidi ya 10,000, lakini hapa 5,900 kwa masaa 24, you can imagine.
Lakini kubwa kuliko yote ni utalii kwa kutoa jina kwa faru.
Tunajivunia kwamba hifadhi hii ilianza 2008 na huo wakati ndio mimi nilikutana na mama la mama huo mwaka.
India.
Kwa hiyo bwana, nafikiri mta request yetu itakubalika.
Itafanyiwa kazi.
Yes.
Bila malipo.
Moja na nukuu moja ya clients wetu ambao ni wawekezaji hapa, wanasema Mkomazi is a new star in the world, in the safari sky, eh? A new star in the safari sky, eh? Na hii inatokana na wao wameinvest maeneo mbalimbali, lakini baada ya kufanya investment hapa wakagundua ni eneo la pekee na tofauti kabisa. Sasa hiyo inakuwa backed up na mlichokiona nyinyi ndani ya hizo siku mbili. Kwa hiyo kurecognize umuhimu wa hifadhi si vibaya NAVY KENZO wakatutengenezea hata wimbo mmoja mzuri wa Mkomazi. Wimbo mmoja mzuri tu wa Mkomazi. Ukielezea uzuri.
Kwa ni tit for tat
Ingekuwa ningekuja na vifaa ningetoa.
Tunaanza.
Tunaanza. Pili hilo la kwenu tumelichukua.
Hiyo tu mtalifanyia kazi.
Tutalifanyia kazi.
Basi mimi nadhani tuishie hapa. Mtazamaji wetu, bahati mbaya hutokula nyama choma. Lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya nyama choma.
Tutawakilisha.
Tutawakilisha.
Tuko mbali.
Mkomazi,
Home of Black Rhino.
Mkomazi,
Home of Black Rhino. Safari Tanzania, tumerithishwa, tuwarithishe.